Wazee, watoto na kina mama, kila mmoja alidhihirisha ujasiri na bidii yake, wasipitwe na fursa ya pekee ya kupata kipande cha mnofu kutoka kwa kiboko huyo. Kiboko ambaye licha ya kuwasababishia hasara kubwa mashambani, wakati wa kulipia hasara hiyo ulifika pale maafisa wa shirika la huduma kwa wanyama pori KWS walipomuua na kisha kuwaruhusu wamchune ili waibebe nyama hiyo.
Msosi tumepata. Leo tutashiba, maumbo watashiba na furaha pia, hata tutalala usingizi mwema leo.
Imetuhangaisha siku nyingi, imetukulia mboga. Saa hii hatuna mboga kwa shamba, saa hii tunanunua mboga na hatujazoea kununua mboga. Sasa leo tunafurahi sana, tunashukuru watu wa KWS kwa kuweza kuua hii, kutuondolea mnyama. Imeleta hatari hata watoto wetu wanapoenda shuleni mapema wanahofia juu ya hii kiboko inatokea mapema.
Ingawa mapanga na visu ndizo silaha pekee zilizotarajiwa kwa sehemu hii, hata majembe yalikuwepo, huku mama huyu japo alikuwa amefanikiwa kwa mara ya kwanza akionekana kuvizia tena akiwa na matumaini ya kupata fursa ya pili.
Tulikuwa na uoga kwenda tukienda shule juu mnyama tulikuwa tunakuta pale kwa barabara, lakini tunashukuru hao watu, hao maaskari, na tumepata nyama.
Imekuwa ikitusumbua sana usiku, hata tungekuja usiku nyumbani, ikifika saa 1 inakuwa imetokea. Na hata siku ya leo mchana imeuawa ikiwa nyikani pale, ikiwa imetembea pale.
Ni wazi kuwa ilikuwa nafasi ya pekee kwa wakulima hawa kuisahau, japo kwa muda, hasara ambayo wamekuwa wakiipata kupitia mnyama huyu. Shadrack Miti, QTV.